Bwana, maoni ya watu hapa kwa Maimartha yamekuwa ni mengi sana, na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuwa ametia neno kwenye hili jibu la Jessica Kikumbi juu ya mamake Hamisa Mobetto, Maimartha kudai kuwa Jessica Kikumbi bwana mume wake Mr. Rico baada ya kuwa ameachana naye, mume bwana akachukuliwa na mamake Hamisa. Sasa kuna shabiki mmoja bwana akaenda kwa Jessica Kikumbi na kumwambia Jessica kuwa Mama Mobetto kazi anayo, kushindana na tajiri kama wewe Jessica, we kuweza. Jessica Kikumbi akamjibu huyu shabiki kwa kumwambia muache mama wa watu, kwanza hanaga shida kabisa yule dada, msimsimange kabisa. Kwanza wiki ijayo nitamwalika kitambaa cheupe maana hana shida kabisa. Sasa hapa kwa Maimartha akaandika kwamba kumekucha mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu hapa ni mengi, wengi wakidai kuwa Jessica Kikumbi hii ni kuonesha kuwa ka move on, lakini timu Hamisa wao wanamsima mamake Hamisa kuwa asiende huko kitambaa cheupe hata kama akipewa mwaliko, kwa sababu ataenda kuchanganyiwa mipombe huko, alewa apigwe. Huyu akaja akasema mimi kuna mkaka alikuaga mtu wangu nampenda kufa, lakini sasa hivi mimi namtafutia mademu. So huyu hapa anaona Jessica Kikumbi ka move on, yani hana jealous kabisa na Mr. Rico aliyekuwa mume wake. Huyu akaja akasema halafu hata haiumi na unagundua kabisa kuwa ulikuwa unapoteza muda. Kwa sababu kwamba kwani huyu mama kulala na watoto wadogo, kumwaibisha mwanae nini shida? Anasema si atafute wazee wenzie. Huyu akaja akasema ka move on wapi bwana, aende akamtilie sumbu kwenye pombe. Anasema wanawake wana roho ngumu, wanakuchekia huku wanakuliza. So huyu hapa anasema kuwa mama Mobetto asiende huko kwenye huo mwaliko ambao anataka kupewa na Jessica Kikumbi. Huyu hapa anasema Jessica Kikumbi haja move on, ya move on wapi? Aende huko alikoalika, aende huko kwenye mipombe akachanganyiwe sumbu. Lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba akachanganyiwe sumu kwenye pombe. Wanawake wana roho ngumu sana, wanakuchekia huku wanakuliza. Yakasema pia kwamba ila wamama wa mjini bwana chefu, mtakuja kufa na visukari vyenu kwenye mili ya watoto wadogo. Sipendi mimama inayotembea na vijana wadogo, yani sipendi kweli kweli. So huyu hapa yeye anachukizwa na wamama kama kina mamake Hamisa kutembea na watoto wadogo. Kwa saa kwamba mama Mobetto na hili kadharirika sana ise, kudeti na vingasti kajizalilisha sana ise. Mama Mobetto kwa hili kajizalilisha sana ise, kudeti na vingasti. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo basi iko shida anayo dada. Mwanaume hawezi acha mtoto mbichi na tajiri akamfuate mtu mzima. Shida ipo kwa Jessica. Mambo mazito kweli kweli haya. Kwa sababu kwamba Jessica leo hii ni wa kusema hivyo. Yakaja akasema hiyo inaitwa ushamchoka mtu alafu umemgawa. Anasema moyo huwa wa baridi, alafu iwe kiundani sasa na sio kimtandao tandao. Na sio kimtandao mtandao. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo basi ujue Jessica ka move on, hamtaki tena huyo mumewe, na hana wivu naye. Na ndo hivyo kashambwaga. Anasema ametua mzigo. Ametua mzigo ambao angejitwisha mwenyewe angeanguka nao hata njiani. Huyu akaja akasema kweli hatujaja hapa duniani kucheza ise. Kweli hatujaja hapa duniani kucheza ise. Huyu hapa anasema kwa sababu kwamba yani kabisa ni kama Mama Mobetto akamsaidia mzigo, lazima asimuonee wivu amshukuru. Huyu akasema kwamba nimecheka kwa sauti du, kwa sababu kwamba nimecheka sana ise. Huyu anasema aibu utaona wewe, kwa sababu kwamba aibu yako wewe na umbea wako. Kwa sababu kwamba du ila mnachekesha nyie. Haya. Kwa sababu kwamba ndo raha ya mwanamke kuwa na pesa, ana move on, anakuachia mama mtu mzima, makapi makapi. Huyu akaja akasema umesahau, hapo kati alimrudia. Anasema useme tu mwanaume akiamua laki inabidi ukubali tu kumove on au uwe king'ang'a. Kwa sababu kwamba awe king'ang'a, mtu ana pesa zake bwana, we sema tu mwanaume hakupata huduma alizopewa huku. Anasema wanaume siku hizi wanajiuza, hata wanawake hawaingii.
Ni bora ni dili na hii mizee yenye kisukari na pressure. Hivi vivulana vya kuniletea gono na kaswende za makwapa siwezi. Anasema vinaenda huko vikinyimwa pesa vinarudi. Ndio kilichomkuta Rico. Yakaza kwamba alirudi aone kama atabadilika, ila mwanaume hakuweza kubadilika, so hapo inabidi a move on. Yakaja akasema mbona makapikapi tena? Wewe sawa kwamba Jesca mwaka huu umejua kumove on ese. Mimi napenda Fred Vunjabei amempa nini madam, maana hataki kusikia lolote kuhusu Mario. Yani hadi wivu hana tena na Mama Mobeto. Yakaja akasema Fred tena, yakasema kwamba unavo watagi sasa du, kwa sababu kwamba wewe kiboko ise. Anasema ndo unajiamulia mambo hivyo. Kwa sababu kwamba hiyo inaitwa ushamchoka mtu alafu umemgawa. Anasema moyo huwa wa baridi, anasema ila iwe kiundani, sio kimtandao, au uonekane hujali. Yakaja akasema ukisikia kuumia huku una sura ya tabasamu ndo hivi sasa. Yeye anasema aibu naona mimi. So kuna watu hapa by the way hawaamini kama Jesca Kikumbi kweli ka move on au anajiliwaza tu. Kuna watu hawaamini hilo. Huyu akaja akasema kuwa eti dada jamani. Huyu akaja akasema kwamba sasa ye mwenyewe si anajiona kigori. By the way watu wanashangaa Jesca Kikumbi kumuita Mama Mobeto dada yake. So huyu hapa anasema kuwa lazima aitwe dada, ye mwenyewe si hapo anajiona kigori kuchukua vijana vijana. Huyu anasema aibu naona mimi aise. Huyu akaja akasema ila Damai eti kumekucha. Kwa sababu kwamba huyu mama naye amegoma kabisa kuishi umama. Jamani ka kwa sababu kwamba mtu ana pesa kaacha Serengeti Boy aumie na nini? Huyu akaja akasema kuwa naombeni jina la wimbo kwa sababu kwamba mtego huo asiende Mama Mobeto ataenda kuchanganyiwa apigwe bure. So huyu hapa anamwambia kuwa Mama Mobeto akipewa mwaliko na Jesca Kikumbi asiende, ataenda kupigwa bure. Matajiri hawagombani wanaume, issue inakuja kwetu sie maskini. Huyu akaja akasema ndo mkome umbea kwa sababu kwamba kamtukana hapo kizungu. Kwa sababu kwamba kina Jesca wanaga radha, wanapigwa sana baridi usiku na matumizi ya vitu vingi. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema jamani, huyu akaja akasema kaa kwa sababu kwamba aibu utaona wewe. Kwa sababu kwamba du Jesca leo hii ni wa kusema hivyo kweli. Huyu anasema kweli hatujaja hapa kucheza ise. Kweli hatujaja hapa kucheza ise. Au hapa anasema kwa hiyo watu wakiachana na wapenzi wao lawama kwa Mama Mobeto. Anasema na Hamisa tu jamani, kwani wanawake ndo wanawake pekee mjini.